Ufugaji wenye tija ni kati ya mambo yanayowezesha wafugaji kujiongeza kipato na hatimaye kujiinua kiuchumi. Halmashauri ya wilaya ya Mbeya ni moja kati ya halmashauri nyingi nchini ambazo wakazi wake ni wafugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Tunashawasajili wakulima 700 na tumeshavisha ng'ombe hereni ng'ombe 2300, na maziwa kwa sasa hivi kwa kata hizo 9 ambazo zimefanyia hilo zoezi ambalo bado linaendelea, tunapata maziwa wastani wa lita 193,305 kwa siku.
Kukosekana kwa soko la uhakika, kiwanda cha usindikaji mazao yatokanayo na ng'ombe kama vile maziwa na samri ni moja kati ya vikwazo na vigingi vinavyowakwaza wafugaji wa halmashauri ya Mbeya kuelekea ufugaji wenye tija. Hawa ni baadhi tu ya wafugaji wakazi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya wanapaza sauti zao.
Naiomba serikali tukumbuke wafugaji kwa sababu kwa namna moja au nyingine inakuwa imetusahau wakati tuna mchango mkubwa sana katika kipato cha taifa. Kwa sisi wafugaji kukosa soko sio vizuri. Kwa mfano serikali ingeweza kutununulia matinki napo ya kuhifadhia maziwa, ingekuwa imetusaidia sana.
Maziwa haya yangeweza kusindikwa kwa wilaya ya Mbeya, tungeweza kulisha mfano jiji la Mbeya. Tunatumia maziwa yaliyosindikwa toka Iringa huko Njombe, wakati sisi tunao wataalamu hapa halmashauri ya Mbeya wenye uwezo wa kutufundisha na kutuwezesha wafugaji kuweza kuyaongezea thamani maziwa yetu.
Tuna maziwa mengi lakini namna ya uuzaji ni shida. Kwa hiyo tumeona tukusanyike mahali hapa leo ili tuweze tukazungumza namna ya utokaji wa maziwa.
Nini utatuzi wa tatizo hili kwa wafugaji wa halmashauri ya wilaya Mbeya? Huyu hapa kaimu afisa mifugo wa halmashauri hiyo Daudi Mwalusamba anakuja na mpango mkakati huu.
Moja, tuwafundishe utengenezaji wa maziwa, kuongeza thamani, tutafute package, vifungashio, tuvichape vionyeshe kweli maziwa yanatoka halmashauri ya wilaya Mbeya kwa ajili ya ubora. Tutawaunganisha na SIDO ili angalau wapate SIDO iunganishe na TBS kwa ajili ya udhibiti wa ubora na watu wa TFDA. Hiyo tunaweka mkakati na wiki ijayo tutaweka mkakati wetu vizuri, lakini pia tukiweza tutawaunganisha na wanunuzi wakubwa kama Asasi.
Upatikanaji wa soko la uhakika kwa wafugaji wa halmashauri ya wilaya Mbeya unaweza kuwa ndio mwarobaini kwa wafugaji kuelekea ufugaji wenye tija, unaweza hata kuwapatia soko ndani na nje ya nchi. Taarifa hii ya Laudens Mkonda imesomwa kwako hapa studio nami Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Kampuni ya simu TTCL tumekuwa karibu nawe kwa kipindi kirefu kwa sababu wewe ni muhimu kwetu. Kwa kutambua uzalendo ndani ya nchi yetu, tunakuja kwako sasa kama shirika la mawasiliano Tanzania, TTCL Corporation. Kwa miundombinu na teknolojia tuliyonayo sasa, tunakuhakikishia wewe Mtanzania kukufikia popote ulipo, kukupatia huduma katika ubora wa hali ya juu na kwa gharama nafuu zaidi, huku tukizingatia usalama wa mawasiliano yako ya simu na hata internet. TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.